Steve niko na hii can, unaona iko empty. Yeah. Sasa nataka nianze kutoa hii. Let me just move this hole like this, unaona? Like that. Unaona shimo ndio imeenda. Alafu next nataka nifanye hivyo. Cheki. Unaona iko crash, sasa nirudishe into normal size like that. Aha. Alafu next nataka nitengeze kasoda kidogo hivi tu. And you have soda, that's yours. Yako.
Eh, boss. Mihadarati, achana mihadarati.
Yo, what's up, what's up? Mazee niko hapa hivi, nilikuwa nataka kuaddress kuhusiana na ile issue ambayo watu wamezua sana kwa mitandao kuhusu Obinna kubuyia demu wa Facebook gari. Okay, kwa vinginevyo tunaweza sema labda ni wivu, kwa wengine tunaweza sema labda ni mahaters, kwa wengine tunaweza sema labda ni mamotivators, kwa watu waliongea sana yani. For me, kwa upande wangu mazee, naweza sema somehow Obinna ana date demu wa Facebook kwa sababu huwezi sema eti mtu anunuliwe gari tu hivyo. Huwezi sema tuna audate mtu na umgift gari. Unaona? Okay, hiyo gari ndio vile niliona, si ati ni expensive vile, lakini alijituma pia. Kwa wengine wanasema labda oh, alichanga na demu wa Facebook ama demu wa Facebook ndiye alinunua, ikakuwa labda waifanye kimtandao ile kudanganya watu ati Obinna amemgift. Yaani issues zilikuja zikakuwa mingi sana. Unaona? Yeah, for me I can tell these guys are truly dating, wana date. And hata juzi vile mliona hii ya Obinna kwenda kwa nani, kwa kina demu wa Facebook Kitale. Haikuwa bure. Unajua walitumia njia ya show, lakini aim yao haikuwa kwenda show. Obinna alikuwa anataka kwenda kujua kwa kina demu wa Facebook kwao. As you can see, nasikiaga hawa Luhya community, demu akiolewa ama akitaka kuolewa lazima kuna kuwaga na ile sherehe ya mwanaume anaenda kujua kwa kina demu. And as you can see, wazazi wa demu wa Facebook pia wanajua hawa watu wana date. Unaona? Na mzazi si ati ni wazimu mwenye atakaa chini tu na aanze kufikiria kitu kama hiyo. Lazima Oga Obinna pia uwaga kuna ile kitu inaitwa communication. Unaona? So watu sijui wataongea hii na hii, hii na hii, but in sincerely speaking, these guys are dating. Dem wa Facebook, Oga Obinna, let's say ni ma couples for now, ama ni girlfriends and boyfriends. So guys, tuache wivu bwana. Yao ishajipa hivyo. Kama mtu ako na wivu, si utafute wako basi. Mbona yeye penye ako huko hawezi kuongelea vibaya? Tukae tuache kuongelea watu vibaya. Mtu akipost kitu kwa mtandao, wewe view tu. View, but usicomment vibaya, usicomment matope mara au sijui nini, hao watu ni wako hivi na hivi. Unaona? Na unaweza pata mtu mwana comment vibaya amekaa kwa nyumba tu, labda hata wame break up na demu wake. So amepata chance ya kutoa maneno yake makali, mtu mwenye hata hana haja na yeye na mtu mwenye hamjui. So mazee, tu style up bwana. Tuache kuingilia relationship ya mtu mwingine. Huyo mtu hata hana haja na wewe, hakujui, humjui. No, tumpe macho tu. Sisi tu view tu, but in sincerely speaking, hawa watu wana date, na in some few days to come lazima tutaona watu wakivalishana pete. Itakuwa ki jokes jokes tu hivi. Na hivyo ndio vile mapenzi. Unajua sisi kama wanaume unapatanga dem ukikaa naye labda unaweza sema labda si girlfriend wako ama si boyfriend wako, but the more unakaa naye kuna ile kitu inaitwa kuzoeana. Mnaanza kuzoeana polepole, na hiyo kuzoeana inaletanga yani ile kukua ni kama kuattractiana. You are attracted to each other kutokana na mazoea yenu nyinyi wawili. So mimi naweza sema dem wa Facebook na Oga Obinna, hao watu wamezoeana saa hii, they are so attracted. Hata ukiona vile behave nini, Yeah, so ndo hivyo. Kama una feel Oga Obinna na dem wa Facebook ni girlfriends and boy nini, tuseme wana date, Unaweza drop comment yako hapo, but please share, like hii video na muendelee kunisubscribe. Nawapenda sana sana sana.